Anaitwa Anjella kutoka Konde Gang HQ kwa mara nyingine kwenye The Spark. Tuko vizuri, malkia wa nguvu. Hatari, amependeza kwanza.
Asante.
Bwana, kwanza siku ya jana nilikusikiliza kwenye XXL. Alafu nikapita kwenye page yako Instagram nikaona pia umepost ukasema umepitia changamoto nyingi, lakini sasa hivi umepata nafasi pale. Dunia sasa hivi kwa ujumla na kufahamu uwezo wako. Ni changamoto gani ambazo umezipitia, a moment ngumu labda uliipitia mpaka sasa hivi imefika time unasema sasa hivi nahitaji kutoa support, kutoa taulo za kike kwa mabinti especially mashuleni?
Jambo hilo ni jambo ambalo mabinti wengi wanapitia.
Okay.
Ni changamoto ambayo kama elimu haijawafikia ni ngumu sana, yani watu kupata ule uelewa. Kwa hiyo kwa vile nimepata kamuda ambapo naweza nikautenga muda wangu wa ziada na kuanza kuwasaidia, kwa sababu wengine wanakosa masomo kwa sababu ya mambo ya hawana uelewa wa hedhi salama.
Okay.
Kwa hiyo nimetenga muda wangu ambao nitakuwa nagawa pedi katika shule zaidi ya 100, lakini pia nitagawa pedi zaidi ya 10,000.
Wow, nice. Sahi sana.
Yes.
Scratch usipopiga makofi kaka. 10,000 sio mchezo, taulo za kike. Nice.
Yes, kwa hiyo nahitaji tu time ifike, ni hivi karibuni, kwa tutaanza kazi.
Okay, nice. Congratulations. So moment gani ya shule ulipitia ngumu unaikumbuka? Shule wakati tunasoma pale. Kwa sababu jamani siku nikitoboa nitafanya vitu fulani kwa ajili ya mabinti.
Sana sana ni mambo ya hedhi.
Okay.
Yes, mambo ya hedhi salama, lakini kwa haya mengine yanaweza kustirika, lakini jambo hilo ndo gumu sana.
Okay.
Sasa shule za vijijini ndo shida sana, wa mjini wanapata uelewa mwingi, lakini wa kijijini ndo tatizo. Kwa hiyo nahitaji nifike kule.
Kidogo inakuwa ngumu.
Yes.
Oh yeah. Lakini pia Anjella, unafahamu bwana, wanawake sisi tukiwa tunahitaji nafasi kwenye sehemu mbalimbali. Kuna vichangamoto. Unakuta labda mwanamke ni DJ akimpata scratch anaambia lazima litokee jambo. Una hizo scratch kama unaweza achana nazo. Kama talent ipo saidia mambo mengine yaendelee. So tunapitia changamoto hizo sana, lakini good thing ni kwamba umepata nafasi kutokea Konde Gang pale, umepata big support, talent yako ni kubwa. Plan yako ni ipi kwa wewe kuja kusaidia mabinti wengine huko mbele kuwapa support?
Sio mabinti tu. Natamani niwasaidie watu kutokana na pale ambapo nitakuwa nimejaliwa kitu fulani.
Okay.
Kama inawezekana kuwagaia wote, sidhani kama na labda mambo ya pedi nini, lakini kuhusu kuimba kufanyeje, baadaye Mungu atakaposaidia, ni lazima niwasaidie kwa kile ambacho nitakuwa nimefanikiwa kwa kipindi hicho.
Kwa kweli.
Yes.
Unajua bwana, wakati tunakuwa scratch kuna zile ndoto tulikuwa mabinti wadogo au vijana wadogo kama nyinyi mnakuwa unasema bwana, mimi nikiwa mkubwa nataka niwe rubani. Mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kuja doctor. Mimi nikiwa mkubwa nataka kuja kuwa hivi. So kwa Anjella ilikuwa ndoto yake ni nini kabla ya kuja kudondoka kwenye muziki?
Unajua wakati uko mdogo ni ile nitakuja kuwa doctor tu kufanya, lakini jinsi ninavyozidi kwenda nilikuwa natamani niwe cameraman.
Oh.
Yaani mimi nilikuwa nacheza ndani ya sanaa.
Oh. Okay.
Baadaye nilivyomaliza shule, nilivyoingia kwenye mashindano fulani, wakaniambia una kipaji, kwa hiyo nikaanza sasa kukifuatilia sasa kipaji cha kuimba.
Okay.
Yes, nikajikuta nimeingia huku, lakini nilikuwa ninaimba toka mdogo, lakini nilikuwa na ile nahitaji kushika kamera.
Wow.
Nikimwona mwanamke kashika kamera nachanganyikiwa.
Hatari sana. Nice. So lakini pia ni malkia gani wa nguvu ambaye yuko kwenye industry ya muziki ulikuwa unamtazama kabla hujawa huyo Anjella ambaye tunamfahamu sasa hivi?
Alikuwa Ruby.
Alikuwa Ruby. Kwa nini Ruby?
Yes. Tena ilinishawishi kutokana na mama. Mimi nilikuwa mambo ya kuimba kanisani. Kwa siku anatoa nyimbo yake ya kwanza, mama alisikia akasema nani yule anaimba?
Hatari.
Na mimi nikasema ngoja nikae nimsikize, mpaka mama akasema mambo ya muziki. Ngoja nikae nisikilize. Nikamsikiliza nikajua kweli.
Ah, noma sana.
Nikaanza kujifunza, yani kwa sababu mama alikuwa anafurahia kuona mimi, nikataka mamangu afurahie kwangu mimi. Kwa hiyo nikajifunza mpaka nilipofikia.
So ulikuwa unamtazama Ruby kama malkia wa nguvu, alafu ukawa mpaka mamako ni mtumishi ulisema tupige story last time kwenye The Spark.
Yeah.
Sasa hivi una nafasi ya kumpata msanii huyo tunaamini, si ndio? Lebo kubwa bana. Plan iko vipi? Usha kufikiria bala tu, kwa sababu nilikuwa namfuatilia Ruby, alikuwa malkia wangu wa nguvu, mfanye chochote pale Konde Gang alafu twende mjini.
Jambo hilo nimelifikiria, lakini unajua kila jambo lina wakati.
Okay.
Yes, wakati wake ukifika nadhani tunaweza tukalifanya.
Okay.
Yes.
So una nafasi ya kuingia kwenye page ya Miss Lolo, drop your comment kwa sababu ni Throwback Thursday. Utukumbusha au utuambie ukiachana na umri kufika kwa maana miaka 18, kwa sababu tunajua miaka 18 ndio umeshakuwa mtu mzima, kila mtu ana maamuzi ya kufanya chochote. So ukiachana na umri kufika, ni sababu gani nyingine ilikufanya uondoke kwenu na kwenda kuanza maisha yako binafsi? Tuko na Beka_Omi anakuambia maisha tu ndio alimtoa nyumbani tena mapema sana. Huyu anaitwa Official Charles anakuambia da, mpaka nao sijatoka ila na hasira nahisi naenda kutoka cause you'll never step forward bila kujitegemea Miss Lolo. Huyu anaitwa Muba anakuambia uwezo wa kiuchumi ni sababu kuu. Huyu anaitwa Summer Delicious anakuambia Uhuru tu na cause hata ukirudi usiku ukiwa kwenye kuhaso zako, ukoo wazazi wanajua umetoka. Okay. So kwa Anjella kwako ilikuwa vipi? Sababu ya kufanya utoke nyumbani usema okay nijitegemee, sasa ilikuwa ni nini?
Sijatoka nyumbani nikajitegemee tu, lakini nilivyotangazwa kwamba natangazwa kwamba niko Konde Gang, nilitafutiwa mahala.
Okay.
Kwa hiyo nilihama kutokana tu na kulinda brandi, lakini sio kwamba nilitoka nyumbani kwamba naenda kujitegemea mwenyewe.
Okay. Okay.
Yes, kwa wakati mimi nachukuliwa Konde Gang nilikuwa bado niko chini ya wazazi.
Okay.
Yes.
So kwa Malkia wa Nguvu tulioko kwenye nafasi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya site tunafanya poa, kwenye site yako pia unafanya vizuri, lakini tuna malkia wetu wa kwanza ambaye ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Hivi ukipata nafasi ya kukutana na mama utamwambia kitu gani?
Na mengi kwa kweli.
Oh, okay.
Yes, unajua.
Tumepata viwili, mama huyu hapa papa Anjella unakutana naye, basi zungumza naye, utamwambia nini?
Cha kwanza siwezi ile nikasema kwamba ni mengi, lakini nina mengi kiukweli. Nina mengi. Si unajua ni mama, lazima tutadeka, tufanyeje?
Okay.
Yes, kuna mambo mengi.
Okay.
Yes.
Basi sawa. Lakini la kwenye XXL pia aliulizwa na ilikuwa si ni mami yule akamwambia kuhusiana na relationship status. Akasema bwana mimi sasa hivi niko single, muziki una keep busy, ukasema na Ukraine, si ndio? Last relationship yako ilikuwa ni lini?
Au Anjella kama Anjella sijawahi kuingia kwenye mahusiano.
Bwana bwana. Skati unasikia lakini?
Ni kweli sijawahi kuingia kwenye mahusiano.
Okay. Okay, basi ikifika hiyo time, kwa sababu tunaamini itakuja kutokea, Anjella atatamani kuwa mama, kuanzisha familia, basi yule kaka anayecheck the spark, hey Anjella, nishapata bahati aje kuwa kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Unatamani mwanaume mwenye sifa zipi?
Mpole.
Mpole tu.
Afu awe anajali.
Awe na jali. Scratch zipo hizo sifa ndugu yangu? Okay, so mbona umejikuna? Vipi kaka?
Vipi unajali babu?
Hatari sana. So pia Anjella yuko na new joint yake inaitwa Toroka. Hebu tupe story kidogo kuhusiana na Toroka kabla hatujaendelea kupiga story nyingine.
Yeah.
Toroka featuring Harmonize, ama piano kali sana. Tupe story kidogo alafu tutaenda tutamaliza nayo mchongo hiyo ngoma.
Toroka ni wimbo ambao kwanza ni wimbo, yani sijui nisemaje, lakini cha kwanza ulianza kwamba nimetumiwa.
Okay.
Yes, kakaangu alipiga simu akasema kwamba kuna wimbo nautuma inabidi murekodi wakati uko Marekani. Kwa hiyo si tukaingia studio, alitutumia, kwa hiyo tukaurekodi, tukamtumia, tukamsubiria tena mpaka arudi, then tukaurelease, baadaye tukatoa video.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni wimbo ambao kwanza hatukurekodi tukiwa pamoja, ni ile kutumiana. Yes, hiyo ndio story yake.
Lakini mbali na hiyo pia kuna nyingine aliposta, alikuwa Marekani hiyo, aliachia hiyo Toroka na kuna ngoma nyingine tena kama sikosei, Insta stories, kumbuke jina. Ilikuwa ni ngoma gani?
Okay, ambao ni wimbo mimi na yeye, Kiss Me.
Wewe na yeye tena. Okay, Kiss Me.
Yes.
So hiyo vipi na yenyewe? Tuitegemee lini?
Huo ni wimbo wake.
Oh, nice.
Yes, huo ni wa kwake, so yeye mwenyewe anajua hata release.
Okay.
Yes.
Okay. So drop comment yako kutokana na topic yetu la leo, utuambie ukiachana na umri ni sababu gani nyingine ilikufanya uondoke kwenu na kwenda kuanza maisha yako. Big shout out kwako Edgar Kibwana kutokea Mjengoni, anasema mada The Spark ni kali sana. So tumetisha. Huyu anaitwa Mahrez anakuambia pesa. Huyu anaitwa Da. Okay. Oh, huyu anaitwa Singapore anakuambia matokeo form 4. Huyu anaitwa Digo anakuambia sababu kubwa ni uhuru wa kufanya anachokipenda. Huyu anaitwa Official Sherry anakuambia bado nipo kwetu na sihami. Super Kimila anakuambia the step mother, alafu Kid anakuambia kiu ya mafanikio. So leo ni tarehe ngapi? Tarehe 3 leo. So tuna tarehe 4, tarehe 5 tuna issue kubwa sana pale wakazi wa Tabata shule, Afro East Carnival ambayo ni tamasha kubwa sana ambalo linatarajia kukutanisha wasanii ndani pamoja na nje ya Tanzania. Kwa Anjella amejipanga vipi? Wasanii watakuwa wengi, nimeona listi ilikuwa noma sana. Tumejipanga vipi? Tutegemee surprise gani siku ya tarehe 5 Machi?
Kiukweli mashabiki zangu mimi kwa kweli, yani kama walikuwa mpanga kukosa wachukue tu ticket.
Bwana bwana. Ah, Anjella ana mbwembwe. Aha, ehe, ehe.
Wachukue tu ticket kwa kweli, kwa sababu mambo ambayo yanakuja ni nawapa burudani ambayo hawakuwahi kuipata kwangu.
Wacha.
Kwa hiyo wajipange kwa kweli, waandae tu hizo hela zao na tiketi.
Okay, so kabla hatujaenda kuperform ngoma ya Toroka, project mpya lini? Sasa hivi tuna enjoy na Toroka bonge moja la nyimbo. Tutegemee ngoma mpya lini?
Tarehe 9.
Tarehe 9.
Yes.
Sikia meneja anakwambia. Meneja limeisha hiyo tarehe 9. So tarehe 9 tunategemea new joint kutoka kwa Anjella, lakini nakumbusha kuhusiana na tarehe 5 Tabata Wakazi wa Tabata shule pale, hii sio ya kukosa jamani. Wasanii ni East Africa alisema Harmonize, tulipiga story naye kupitia The Spark. Kwa hiyo kikubwa tukutane tarehe 5 tu enjoy. Alafu bahati nzuri ni siku mbili mfululizo, si ndio? Inaanza tarehe 4, tarehe 5 wenyewe.
Na tarehe 5. Ni siku mbili, tarehe 4 na tarehe 5.
Siku mbili, naona kama liko siku mbili, tarehe 4 na tarehe 5.
Yes.
So wakazi wa Tabata tuwe tayari kwa sababu haijaitokea. Big shout out kwa timu nzima ya Konde Gang. Big shout out pia kwako Harmonize kwa kuendelea kuendesha mchongo. Asante kwa kuichagua The Spark. Big shout out kwa kuendelea kudrop comment yako kutokana na topic yetu. Unatuambia ukiachana na umri ni sababu gani nyingine ilikufanya uondoke kwenu na kwenda kuanza maisha yako. Ya kwangu mimi Lolo ni fursa mjengoni, si ndio? Tunasogea kidogo na maeneo ya kazi na nini. So tunaishukuru Clouds kwa kweli kwa kutufungulia dunia. Asante kwa kuichagua The Spark. Big shout out kwako Scratch, umetisha MK na kuona kaka. Muda haututoshi eti. So big shout out pia kwa timu nzima, big shout out kwako JB Kazumba, big shout out kwako Anodi Malisa, tuko na Anjella, tunamaliza na new joint yake inaitwa Toroka featuring Harmonize. Tunataka pia na ma step tu, utufundishe Anjella step.
Yeah.
Twende.
Anjella. Nasema pate halinogi bila pisikali. Misiwezagi kucheza bila kunywa vikali. Kama umekuja na danga lako liweke mbali. Shoga, usije kuninunia mimi na nyota kali. Meza yenye pombe nyingi mimi ndo nakaa. Na kama una pesa ni kwape usije ukaumbuka. Pembeni kuwe na shisha shisha, simu kuzipandisha ndisha, na kushusha na kupandisha ndisha, unavyocheza lilisha lisha, mimi na wanangu. Ukishale. Steam zishakupanda. Anjella